Habari za wakati huu na Merry Christmas. Karibuni katika taarifa yetu ya habari. Jina langu ni Rehema Salim, lakini kwanza tupate muhtasari wa habari.
Mungu peke yake ndio anayeuendesha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Jamii yakumbushwa kuandaa kizazi kitakachosimamia utawala wa haki.
Mikakati yetu imelenga katika kuzuia uhalifu.
Polisi wadhibiti doria jijini Dar es Salaam, utulivu wa tamalaki kila sehemu. Viongozi wa dini nchini DRC Congo wataka uchaguzi ufanyike kwa amani.
Sasa kutokana na gharama za bei hiyo tunashindwa kuendeleza na uchumi wetu.
Na bei juu ya pembejeo ya watesa wakulima mkoani Njombe. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet pamoja na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV Tanzania. Watanzania wametakiwa kuendelea kuhakikisha wanaheshimu na kuzilea familia zao na hata serikali ijikite katika kuandaa kizazi kitakachosimama kwenye utekelezaji wa utawala wa haki kwa mustakabali wa taifa. Ukumbusho huo umetolewa kwenye ibada ya kitaifa ya sikukuu ya Krismasi iliyofanyika katika kanisa la African Inland Church na kuongozwa na Askofu Philip Mafuja. Aliwakumbusha wazazi kusimamia malezi mema. Innocent Alois anakuja na maelezo zaidi.
Kanisa la AIC Makongoro jijini Mwanza. Waumini wakiwa kwenye ibada ya kitaifa ya sikukuu ya Krismasi iliyoongozwa na askofu wa Dayosisi ya Mwanza Filipo Mafuja.
Ili tufanikiwe sisi wa Tanzania kuwa na taifa la uchumi wa kati, kuwa na Tanzania ya viwanda, kuwa na familia zenye amani, zenye utulivu katika nchi yetu, hatuna budi kuwa na msingi wa utawala wa haki. Tunawaandaa namna gani watoto wetu kuja kuwa watawala wa haki? Lakini kwa upande wa serikali inakiandaaje kizazi cha leo kuwa na utawala wa haki?
Awali usiku, muda ambao Kristo Yesu anasadikiwa kuzaliwa huko Bethlehemu miaka zaidi ya 2000 iliyopita, jijini Mwanza, waumini wa kanisa Katoliki nao waliadhimisha ibada ya mkesha wa kitaifa kwenye kanisa kuu la Epifania Bugando. Askofu Renatus Nkwande wa jimbo la Bunda, ambaye pia ni msimamizi wa kitume jimbo kuu la Mwanza, aliungana na waumini hawa usiku uliopita akiwa na ujumbe kwa taifa.
Vitendo vya utoaji mimba na matumizi mabaya ya teknolojia ambayo hatima yake ni kuangamiza viumbe ambavyo haviwezi hata kujitetea. Tunapaswa kusali kweli kuliombea taifa letu, na lenyewe linaingia katika changamoto. Utandawazi hautaiacha nchi yoyote katika ulimwengu huu salama.
Huenda Krismasi hii ikawa ni ya kipekee kwa baadhi ya waumini wa madhehebu ya Kikristo, akiwepo mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella.
Lazima tuendelee kushikamana kwa ajili ya mustakabali mwema wa nchi yetu. Tukemee maovu.
Yesu azaliwe katika mioyo yetu na si vinginevyo vile katika maisha yetu, hadi tunaanza maisha mengine mapya.
Ninawaasa Watanzania wenzangu, sikukuu ya leo waisherekee vizuri, wamfurahie Yesu kuzaliwa ndani ya moyo wao, yaani wasifanye maasi.
Hapa ni katika kanisa la AIC Makongoro jijini Mwanza ambapo ibada ya Christmas imefanyika hapa. Na katika mahubiri ya viongozi wote, maadili yamesisitizwa kwa kiasi kikubwa. Kutoka hapa katikati ya jiji la Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa AzamNews.
Na hapa jijini Dar es Salaam, ibada ya Krismasi imefanyika katika makanisa mbalimbali, ambapo katika mahubiri yake askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dr. Alex Malasusa amesisitiza jamii kuzingatia maadili mema. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa zaidi.
Hapa Dar es Salaam ibada ya Krismasi imefanyika katika makanisa tofauti, huku viongozi wa dini wakisisitiza kuwataka waumini kufanya matendo yaliyo mema na kuendeleza amani zaidi.
Wako watu sasa wanazungumzia habari za ndoa za jinsia moja, mpaka mili inatikisika kwamba hivi kweli mwanadamu anafikia hatua hiyo? Na tena wanasema hizo ndio haki za binadamu. Mimi nawaambia, mbona tunaangalia haki za binadamu na tusiangalie haki ya Mungu? Mungu ambaye amemuumba mwanadamu mwanaume na akasema si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, akamuumba mwanamke. Sasa wanasema hapana, ni haki za binadamu. Binadamu gani hao ambao wanataka kuuendesha ulimwengu? Mungu peke yake ndio anayeuendesha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Nimezungumza na baadhi ya waumini ambao wamehudhuria ibada ya Krismasi siku ya leo, ambao wamekuwa na mitazamo tofauti ya namna ya kusherehekea sikukuu hii.
Christmas ni kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristu.
Siku kama ya leo, na washauri ndugu zangu wote wa imani zote, tusherehekee kwa upendo, kwa amani na furaha.
Disemba 25 kila mwaka ni siku ambayo watu wenye imani ya Kikristo husherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo ama sikukuu ya Krismasi, na sherehe hizi husherekewa duniani kote. Hapa Dar es Salaam nipo katika barabara ya Samora na Maktaba, barabara ambayo huwa na pirikapirika na msongamano wa magari kila siku, lakini katika kuashiria kwamba leo ni siku ya kusherehekea sikukuu hizo, barabara hii imeonekana kuwa katika hali ya utulivu na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla limekuwa katika hali ya utulivu, tofauti na siku zote ambapo huwa na pirikapirika na msongamano wa shughuli za hapa na pale zinazofanywa na watu mbalimbali. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Nako visiwani Zanzibar, sikukuu ya Krismasi imeadhimishwa kwa kufanyika kwa ibada, ambapo ujumbe mkubwa ulikuwa ni kufanyika kwa mapambano dhidi ya unyanyasaji wa watoto na wanawake, huku taifa likikumbushwa kusimamia maadili mema. Ali Isa anakuja na maelezo zaidi.
Baada ya kukamilika kwa misa ya ibada ya Krismas, waumini mbalimbali wa dini ya Kikristo wanapeana mikono ikiwa ni ishara ya kutakiana heri ya Krismas na mwaka mpya. Ibada hii iliongozwa na askofu wa kanisa la Anglikana hapa Zanzibar, Michael Hafidh.
Njia yetu sisi ni kukutana na waumini wetu na kuwashajihisha, kuambia vitendo hivyo sio vizuri, ambavyo vinakwenda kinyume na maandiko na maagizo ya Mwenyezi Mungu katika dini zote. Na hata serikali vile vile nayo haipendi mambo hayo. Nafikiri hata watu mmoja mmoja vile vile nao hawapendi mambo kama hayo. Ndio maana tunatumia nguvu kubwa sana kuweza kumuomba Mungu na kuwaasa ama kuwaonya waumini wetu hizo tabia sio nzuri, waweze kuziacha.
Tunatakiwa yani tufuate maadili yetu, kwa sababu haya mambo tukiendekeza yatatuharibia jamii. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu hata makanisani tunafundishwa tukemee vitu kama hivi.
Tofauti hapa ni kwamba watu wanapenda kuwa na peace. Watu hawana mbio, watu wako, tuseme wako wapole, hakuna haso haso.
Wasiangalie kuhusu kusherekea tu kunywa kula, lakini wakapate kujua kwamba Yesu amezaliwa, wakapate kubadilisha maisha yao na fikra zao, wakapate kujua kwamba wanatakiwa wabadilishe maisha yao na mtazamo wao wa sikukuu ya Christmas.
Tumefika katika viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo kuona jinsi wananchi mbalimbali walivyojitokeza kusherehekea sikukuu ya Krismas.
Nashauri wengine wote waone, hata kama ambao sio Wakristo, waone kuna umuhimu wa kusherehekea kwa namna moja au nyingine, hasa hizi tarehe kifamilia zaidi, kutafakari nini wamefanya mwaka mzima.
Christmas kwa Zanzibar nzuri, tofauti na watu wanavyochukulia. Sikukuu ndio sikukuu, mradi tu watoto wa enjoy, yani hatubagui sikukuu.
Nami kutoka Zanzibar niwatakie Watanzania wote heri ya Krismas na mwaka mpya. Ali Isa, AzamNews, Zanzibar.
Tukisalia kwenye matukio ya sikukuu ya Krismasi jijini Dar es Salaam, vikosi vya jeshi la polisi na makachero wake vimedhibiti hali ya usalama angani na nchi kavu, huku wakitoa hakikisho hali itakuwa utulivu hadi wakati wa mwaka mpya. Jamal Hashim amepita mitaani kuangalia hali ilivyo.
Hii ni doria ya anga ikiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, Morilo Jumanne Morilo. Lengo ni kuimarisha ulinzi katika jiji hili la Dar es Salaam.
Lengo kubwa la kazi ya polisi ni kuzuia uhalifu. Kwa hiyo mikakati yetu imelenga katika kuzuia uhalifu. Kwa hiyo mianya yote ambayo tunafikiri kwamba kuna makosa yanaweza katendeka, tayari askari wako maeneo yale. Lakini tuwahakikishie kwa ujumla maeneo yote ya burudani, kama watu wanaokuja bichi, usalama upo wa kiwango cha juu, usalama mkubwa kabisa wa kutosha. Kwa hiyo ni matumaini yetu kazi hii haifanyiki kwa sababu ya siku ya leo. Wiki moja kabla ya leo tumekuwa tuko kazini mpaka mwaka mpya.
Kamanda Morilo amehakikisha hata maeneo ya fukwe ya bahari yanakuwa salama.
Eneo la fukwe ya bahari Coco Beach jijini Dar es Salaam. Eneo hili ni maarufu sana, hasa msimu wa sikukuu. Watu hujumuika hapa, makundi mbalimbali, watoto na hali kadhalika watu wazima, kwa ajili ya kufurahi sikukuu hii ya Christmas.
Sisi kama hivi tunakuja kuangalia kama mandhari kama hivi ya kuogelea ogelea, kama hivi unaweza kuta kama kuna vitu vya asili asili kama hivi unaona tizama tizama mapira manini, basi tunakuja kutizama hivyo tu, kupata upepo.
Hapa ni ufukwe wa bahari ambapo kuna wengine wanaendelea kutafuta riziki zao.
Eneo ambalo la kuja watu kuja kuenjoy kama hivi. Mheshimiwa Magufuli alisema vijana waje wa enjoy bure, ndio maana tuko hapa tumemiminika kama unavyoona tuko kwa wingi. Naam.
Kwa hiyo ni sehemu ya kuchuma tu.
Sio sehemu ya kuchuma, sema unapopata fursa kama hii ya Christmas unapokuja, kijana ujiongeze, unakaa mtaani utaiba, inabidi ujiongeze uweke kitu kama hiki, angalau upate 200 ya kuweza kusukuma maisha.
Mapema asubuhi nilifika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani.
Lakini toka asubuhi hali ya usafiri inaonekana sio nzuri leo, usumbufu mwingi kama hivi unavyoona, tuko tu hatuelewi.
Ni dhahiri kuwa kwa ulinzi huu hakuna mhalifu atakayepona na kila mwananchi atasherekea sikukuu hii ya Krismasi kwa utulivu na salama, hasa katika jiji la Dar es Salaam. Kutoka hapa maeneo ya Coco Beach, mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Haya, viongozi wa dini ya Kikristo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wametumia ibada ya Krismasi kuwataka viongozi wa kisiasa na raia kuhakikisha uchaguzi mkuu nchini humo uliopangwa kufanyika Disemba 30 unafanyika kwa amani na utulivu. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Siku tano ndizo ambazo zimesalia kabla wananchi wa DR Congo hawajapiga kura katika uchaguzi mkuu ambapo umecheleweshwa kwa kipindi cha miaka miwili, na hii ni baada ya kuahirishwa mara kadhaa. Licha hali hiyo inayoambatana na hofu, lakini sherehe za Christmas zimefanyika jijini Kinshasa na miji mingine, huku ujumbe mkuu ukiwa ni amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu nchini humo.
Amani ya kweli inayatenga majigambo, ukanda, ukabila na mgawanyo vinavyotusukuma kwenye mfarakano. Katika kipindi hiki muhimu kwa historia ya nchi yetu, nawaomba kila mmoja wetu kuwa na hali ya uwajibikaji na kuwezesha vitendo visivyo na vurugu, ili tuweze kufika Desemba 30 na uchaguzi ufanyike kwa amani na ukweli.
Kanisa Katoliki limekuwa mstari wa mbele kwa muda mrefu kushawishi uchaguzi huo ufanyike kwa amani, kipindi hiki ambacho maandalizi ya mwisho mwisho yangali yakiendelea Kinshasa. Nchini Tanzania, ambayo ni taifa jirani na DR Congo, imekuwa ikipokea wafanyabiashara wengi kutoka huko ambao nao wanaomba uchaguzi ufanyike kwa amani.
Tunategemea kwamba wakubaliane ili uchaguzi uwepo, na yule ambaye atakayekosa akubali kushindwa, na yule atakayeshinda awe mtawala wa nchi ya Kongo. Hiyo ndio tegemea sisi.
Tunaomba sasa huyu presidenti ambaye tuko naye akubali kuacha madaraka, tuangalie huyu mwingine ambaye ataingia atuletee mabadiliko kusudi tuone kama maisha itarahisishwa na tuishi vizuri.
Uchaguzi mkuu nchini DR Congo awali ulipangwa kufanyika Disemba 23 ya mwaka huu, lakini ukaahirishwa na kupangwa kufanyika Disemba 30 kutokana na sababu tatu, ikiwemo kutetereka kwa usalama, ugonjwa wa Ebola na kuungua kwa vifaa baada ya kuteketea kwa ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo CENI.
Haya, tukiachana na habari hizo za sikukuu, wastani wa wananchi 3,000 wamejitokeza kupata huduma ya bure ya kupimwa macho na wengine kupatiwa miwani baada ya kubainika wana matatizo ya macho, zoezi ambalo liliendeshwa na taasisi ya Bilali Muslim Mission katika jimbo la Peramiho mkoani Ruvuma na kuratibiwa na mbunge wa jimbo hilo. Mawazo Mwejengo anakuja na maelezo zaidi.
Ni msimu wa sikukuu za Krismasi. Mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama ameamua kuwapa zawadi wananchi wa jimbo la Peramiho kwa kuwaletea madaktari bingwa kutoka taasisi ya macho Bilali wanaoendelea kutoa huduma hiyo bure, huku wakitoa miwani ya macho bure.
Unaona vizuri sasa? Naona vizuri. Hongera sana. Asante. Haya, hongera sana.
Kutokana na huduma hiyo kutolewa bure, watu wengi wamejitokeza kufanyiwa uchunguzi wa macho yao.
Nashukuru kwa kusikia kwamba kuna huduma inatolewa bure, huduma ya macho. Kwa hiyo nikasema na mimi nifike ili niweze kupata hiyo huduma.
Iliyokuwa na kipato cha chini inatusaidia, ndio maana tumefika kwa wingi kutokana na bure. Kwa sababu gani? Wengi hatuna kipato.
Kuna meza pale ina miguu mitatu, ile ya juu kabisa imeelekea wapi? Pale. Unaiona?
Imeelekea mkono kulia.
Haya.
Hadi sasa ni zaidi ya wagonjwa 3,000 waliofanyiwa uchunguzi wa macho yao.
Bibi, niangalie mimi huku mbele. Mimi unaniona?
Nakuona kidogo kidogo.
Hapa vidole vingapi?
5.
Hizi tumetibia watu zaidi ya 300. Jana tumetibia karibu watu 900, leo naona tutazidi zaidi ya 1000. Lakini hali ya macho sio mbaya sana na pia sio nzuri sana, lakini naamini kutokana na mazao mbalimbali yanayolimwa hapa, kidogo udongo hapa na rutuba, naona matatizo ya macho si makubwa kama maeneo mengine.
Taasisi yetu ya Bilal itaweza ikafikia watu 200 kuwafanyia upasuaji na watu karibia 4,000 kuwapa huduma ya macho ambayo ni miwani, dawa.
Hii ni AzamNews, jina langu ni Rehema Salim. Kuwepo kwa bei juu ya pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea kumeendelea kuwaumiza wakulima mkoani Njombe, kwani licha ya kuwepo kwa unafuu wa kuongezeka kwa bei ya nafaka, lakini bado wengi wao wanalia kushindwa kumudu gharama za pembejeo. Emmanuel Kalemba anaeleza zaidi.
Mpaka sasa changamoto kubwa inayotajwa na wakulima kushindwa kumudu gharama za pembejeo ni kufuatia kukosekana kwa bei ya uhakika wa mazao hususani mahindi, licha ya kuanza kupanda kwa bidhaa hiyo, na hivyo kudai kuwa ni vigumu kwao kumudu gharama za pembejeo zilizopo sokoni.
Mahindi haya niliyopanda yanapokuwa yamefika wakati wa kukuzia, mimi nakuwa na pengine nina hela kidogo au sina hela kabisa. Kwa kweli hapo inaleta shida kwenye mazao kwamba kuweza kuhudumia kwa wakati.
Katika msimu wa kilimo, mkulima anahitaji mbolea na pembejeo nyingine kwa ajili ya kupandia na kukuzia mimea, lakini bado inaonekana kuwatatiza wakulima wengi wa mkoani hapa.
DAP inatembea na 62, urea 58, SA 38. Kwa hiyo hapo katika uchumi wetu umekuwaje? Umekuwa chini kwa sababu tumekuwa tumeendelea uchumi wetu. Sasa kutokana na gharama za bei hiyo tunashindwa kuendeleza na uchumi wetu.
Baadhi ya wasambazaji wa mbolea wanasema huenda kinachoonekana kuwasibu wakulima wengi ni mabadiliko yaliyofanywa na serikali kusitisha ruzuku katika pembejeo.
Walikwisha zoea, yani yale yalikuwa ni mazoea simple, yalikuwa ni mazoea, walishazoea ruzuku serikali inatoa, wako wale mawakala wanachukua wanapelekea mpaka deeply village kule mpaka kwenye kata huko, kwa maana ya kupeleka huko moja kwa moja. Lakini sasa hivi haiwezekani kwenda hivyo, yani haiwezekani tena kupeleka kwa mfumo huo wa ruzuku.
Uwepo wa mbolea ndani ya mkoa wa Njombe ukijumlisha mbolea zote za ambazo ni ziko kwenye mfumo wa bei elekezi na zile ambazo hazipo kwenye mfumo wa bei elekezi, tuna jumla ya tani 13,000.
Katika kipindi hiki wakulima wa mkoa wa Njombe wanamalizia malizia msimu wa upandaji wa mazao shambani, huku wakielekea katika mwezi Januari ambao matumizi ya mbolea za ukuziaji mazao shambani pia utahitajika. Emmanuel Kalemba, AzamNews, Njombe.
Taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI imeanza mikakati ya kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa kuzalisha mafuta ya kupikia ya kutosha hapa nchini badala ya kuendelea kuagiza kwa wingi kama ambavyo ilivyo sasa ambapo bilioni 400 zimekuwa zikitumika. TARI imedhamiria kukuza kilimo cha mbegu kitakachosaidia mafuta kuzalisha kutokana na karanga, mchikichi, ufuta, alizeti na minazi ili kukidhi soko la hapa nchini. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Dr. Geoffrey Mkamilo ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI. Anasema kwa sasa wameanza mikakati ya kukuza kilimo cha mbegu za mafuta hususan katika zao la michikichi ili kuweza kuleta mapinduzi ya viwanda. Huku mkurugenzi wa kituo cha TARI Naliendele Dr. Omar Mponda akisema kuwa wakulima wakiwa tayari kupokea teknolojia wanaweza kufikia azma ya Tanzania ya viwanda na kukomesha kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi.
Kwa upande wetu sisi kama TARI na wizara kwa ujumla, mchango wetu sisi utakuwa kuhakikisha zinapatikana mbegu bora ili kwamba ziweze kuwafikia wakulima.
Kwa nafikiri kama tukihamasisha, jamani, tuna janga kubwa la kitaifa kwamba tunapoteza pesa nyingi za kigeni kununua mafuta ya mawese kutoka nchi za nje, na wakulima wakahamasisha wakazalisha hizo mbegu za mafuta kiasi kwa wingi na viwanda tukavianzisha katika wilaya zetu, nafikiri tunaweza. Miaka ya 70 mafuta ya uto yalikuwa yanapatikana kwa kiasi kikubwa sana, mtu alikuwa hatuagizi. Sasa kwa nini leo? Mimi nafikiri sasa hivi tuna fursa kubwa kwa sababu Watanzania wameongezeka, eneo la uzalishaji bado tunalo la kutosha.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga anakiri kuwa nchi ya Tanzania imekuwa inatumia fedha hiyo nyingi kuagiza mafuta kula nje ya nchi, ambapo hapa anakuja na mikakati ya kuinua kilimo hususan katika mbegu za mafuta.
Ndio maana tunataka vituo vyetu vya utafiti vikifanya mbegu nzuri zile za alizeti, zile za pamba zinazofaa, basi zitumike katika kutengeneza mafuta ya ndani na tuweze kuzalisha mafuta ya ndani kwa ya kutosha, tuweze kuhakikisha kwamba tunapata mazao ya kutosha.
Nchi ya Tanzania imekuwa inaagiza mafuta ya kula nje ya nchi na kutumia shilingi bilioni 400, ambapo nchi hii ina malighafi mengi ya kutosha. Mohamed Mwaya, AzamNews, Mtwara.
Namna baada ya taarifa hii sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Jamal Hashim.
Barabara kabisa, Rehema Salum. Hakika ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuanzia usiku. Mimi ni Jamal Hashim. Watu wengi walikuwa wakiniuliza, Jamali, vipi leo maeneo yetu mvua inanyesha hainyeshi? Naambia subirini, wakati utafika, na sasa ni wakati mwafaka kabisa wa kujua eneo lako hali itakuwaje. Utabiri wa saa 24 kuanzia usiku huu. Maeneo mengi ya nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na maeneo mengine yatakuwa na ngurumo za radi. Tuna haya yanajionyesha katika maeneo haya yote ya Ziwa Victoria, tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu, na magharibi mwa nchi yetu hasa katika mji wa Kigoma na hapa Tabora tunatarajia kuwa na ngurumo za radi. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu na mji wa Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo. Maeneo mengine yaliyobakia hasa hapa katika jiji la Dar es Salaam usiku huu watu wakijiandaa, wengine kutoka kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi, wengine wakirudi, basi jiji la Dar es Salaam usiku huu nakwambia halitanyesha mvua, isipokuwa tu sasa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari kwa wale wanaokwenda visiwa vya Unguja na Pemba, hali ni shwari kabisa isiyokuwa na bugdha. Hakuna mawimbi makubwa, kwa hiyo wanaweza wakasafiri pasipokuwa na bugdha. Hali kadhalika ziwa Victoria, wale wanaovuka kwenda sehemu nyingine, ziwa Victoria liko shwari kabisa lisilokuwa na bugdha. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki hali kadhalika tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria pale Mwanza na hali kadhalika Bukoba, maeneo yote haya kwa siku ya kesho zitasikika ngurumo za radi tu na hapatakuwa na mvua. Magharibi mwa nchi yetu, mji wa Kigoma, Sumbawanga na hali kadhalika Tabora, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, Idodomia wenyewe wakiita hivyo, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika mji wa Singida. Maeneo mengine haya tutatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie pwani ya kusini, miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Tunasisitiza na tutaendelea kusisitiza sana tu, ni vema mvua hizi wakaangalia wakulima kwa namna gani wanaweza kutumia kuzalisha mazao yanaendana na mvua hizi. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, nikurejeshe kwa Rehema Salum kwa ajili ya kuhitimisha habari. Nikutakie Krismasi njema. Asante.
Na basi na kwa niaba ya timu nzima ya AzamNews hatuna la ziada. Tunashukuru kwa kuwa nasi, tunawatakia sikukuu njema za Christmas.